Leo katika kutembea tembea, leo nimemtembelea msanii wetu anaitwa Papa. Ya Papa, msanii wetu mkubwa sana huyu. Ni msanii ambaye ni wa mwigizaji wa filamu. Kama unamjua nafikiri utakuwa umeshampata. Leo nataka nimuulize maswali mawili matatu hivi. Ndiyo Papa, hivi kuna movie ambayo imeshatoka sasa hivi labda mpya?
Okay. Kwa jina naitwa Papaa Sebby Toto ya Mboka, yani nikisema Mboka ni Mboka Manyema bwana, Unyamwezini nadhani najua vizuri sana. Bwana, kuna movie ambayo ziko mtandaoni zina trend. Kuna movie ambayo inaitwa Mdako iko pale mtandaoni, na kuna movie ambayo inaitwa Jini Walda nayo iko mtandaoni zina trend sana, na pia vile vile kuna movie ambayo tunaiandaa iko hapa soon, na ndio sasa hivi tumekutana hapa kambini, tuko location.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay Papa, hivi Papa, tunataka tujue wewe mwenzetu ni Mtanzania au ni Mkongo? Mbona unaongea kama vile Mkongo mani? Eh?
Sikia nikwambie kitu. Ukizungumzia Papa, na ndio maana pale nimeweka Papaa Sebby Toto ya Mboka. Nikizungumzia Mboka ina maana Mboka Manyema, ina maana kama hauna D mbili hauwezi ukaelewa. Ina maana hii ni Papaa Sebby Toto ya Mboka, ina maana Mboka ni Mboka Manyema. Wanielewa uzuri mzee?
Ah, hapo nimekuelewa, hata Kiswahili yako kidogo inakuja kwa mbali, si unajua ile? Eh bwana.
Unajua watoto wa Mboka Nyamwezi tunaga mambo mengi sana, tunaga mambo ya mbambamba kama jinsi unavyoniona, tunaga mambo mengi.
Ah, I say, unajua hapo ulipo tu ninavyokuona umetumia hela nyingi sana. Hiyo meno umeweka shilingi ngapi hizo?
Kuangalia kwanza, kuangalia meno,
Eh.
hela nyingi sana. Sema sitaki nikaliweka uwazi mtandaoni kwa sababu mimi sio mtu wa mtandaoni sana, ila ndio kama unavyoona tu meno yapo vile na vitu vingine kama vinavyoendelea.
Ah,
Sina mambo mengi sana kujiweka sana mtandaoni.
ndio ndio. Ndio ndio Papa. Papa, watu wanazusha sana, wanasema wewe ni Freemason. Hivi ni kweli au uongo?
Hizo ni chini ya carpet, nani aweza akajua mtu usiri ya maisha yake? Kama niko Freemason ni fresh tu, maana Freemason na wenyewe si watu wanaabudu watu kama sisi. Na nakani Freemason ni kitu gani?
Ndio ndio. Ah, Freemason kila mtu anavyotambua anajua Freemason ni watu ambao wana wenye roho mbaya sana, wanaua watu.
Wale wazee wa hivi.
Eh,
Kama wazee wa hivi wanaoabudu hivi si watu. Sasa kama mimi nikiambiwa niko Freemason, kwani mimi ni nani? Na mimi si mtu. Kwa hiyo kama mimi Freemason watu wananichukulia hivyo basi fresh, kwa sababu ndio wamelipokea hivyo. Na sio ulipokea kama mimi sio Freemason basi sio Freemason.
ndio ndio.
Kwa nini uniite Freemason kama wewe mwenyewe sio Freemason? Ina maana uliniona. Kwa hiyo mimi na appreciate sana yule alioniita Freemason kwa sababu tulikuwa wote na akaniona, ndio maana akaniita Freemason. Au sio mwanangu?
Okay, nashukuru sana Papa.
Haina noma mwanangu.
Eh, nasikia unapiga Bongo Flava nyimbo unaimba kabisa.
Bwana, mimi ni mwigizaji wa Bongo Movie, pia ni msanii wa Bongo Flava. Naimba Bongo Flava, rumba, chakacha, hip hop, sebene, singeli.
Eh bwana. Oh shit.
Ina maana zote mimi naimba, ina maana mziki wowote ambao umezaliwa leo, sio kizazi kipya.
Oh my God.
Ina maana hata kama umezaliwa leo mimi nachalaza bakola mwanangu. Sinaga ile kusema kuchagua mziki. Msanii ni kilaka popote unakava, au sio?
Yeah, of course.
Hivyo tu mwanangu.
I make sure. Papa, nashukuru sana kwa mahojiano yako mimi na wewe.
Mwanangu, bless, bless for you, bless sana mwanangu, nitembelea katika kambi zetu bwana, nashukuru sana.
Mungu anasaidia.
Haina noma.
Okay, YouTube inalipa.
YouTube lazima ilipe mwanangu, inahitaji kulipa. Lazima ilipe. Ndio maana unaona watu wanapendeza.
Ah, eh bwana, kama unavyoona nimeongea na msanii wetu hapa. Mimi mwenyewe pia msanii naitwa JKL Meno Piki, ukipenda niite Jailosi. Ya, tunapatikana maeneo ya huku Sinza huku ndani ndani huku, kama unapajua basi unaweza ukafika. Nimetembelea maeneo ya kambi ya ambayo anaiongoza Papa.
Toto ya Mboka.
Kama unavyojua maisha yetu ya Uswahilini tunapambana hivyo mdogo mdogo, kesho na kesho kutwa tupo juu.
Bwana mikoani, bwana mikoani nakuja hapo Mboka Manyema, bwana Mboka Manyema hapo nakuja.
Asante sana.
Usijali wewe.
Yeah, of course.